Yes, sisi wapambanaji tumeagizwa na kufunzwa kuna kupata na kukosa. Pengine si msimu mzuri kwa Simba ambao malengo yao msimu huu kidogo yamekwenda vibaya, lakini wanasema wahenga ya kwamba mvumilivu hula mbivu. Kikubwa ni Simba kuwa nguvu moja, mashabiki, viongozi pamoja na wachezaji. Kwa hakika Simba ni timu ambayo ina mashabiki wengi wapendwa. Hii ni Simba Fans TV kutoka makao makuu ya nchi Dodoma. Simba leo imecheza dhidi ya Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi ya NBC na kushinda goli 3-0. Goli hizo zimewekwa kimiani na Pape Ousmane Sakho pamoja na Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Simba imeshinda magoli 3 huku ikiondoka na alama 3 ambazo zimemfanya aweze kuwa na pointi ama alama 67 katika msimamo wa ligi. Michezo miwili imesalia kwa upande wa Simba kuhakikisha wanamaliza mzunguko huu. Pengine kuna maajabu yoyote anaweza akatokea kama endapo mtani ama mpinzani wa klabu ya Simba Dar es Salaam Young Africans akapoteza michezo hiyo miwili. Kila kitu kinawezekana, nothing possible katika mpira wa miguu. Kwa hivyo Simba jihakikishe kushinda michezo yake iliyosalia. Lakini kikubwa nataka nikupe review ama machache yaliyojitokeza katika mchezo huu wa leo wa Simba dhidi ya Ruvu Shooting. Mchezo huu cha kwanza umepigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam majira saa 1 za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Mchezo huu ulikuwa ni mkubwa, lakini pia mchezo huu ulikuwa ni wa muhimu sana kwa wale ambao wamekuwa hawapati nafasi katika kikosi cha wekundu hao wa Msimbazi. Nikwambie mchezaji ambaye ameanza katika first 11 ama wachezaji 11 alikuwa ni Jonas Gerard Mkude. Tuanzie hapa kwa Jonas Gerard Mkude. Nimecheka kwa kuwa kitu kimoja kimenifurahisha kwa kocha Robertinho Oliveira, wanapenda kumuita kocha wa mipango, mzee wa Samba Roketo. Leo ameanzisha viungo wawili ambao ni wa Kitanzania wenye asili ya kuweza kukaba na kuchezesha timu. Umemwona Jonas Gerard Mkude, pembeni yake alicheza Mzamiru Yasin Selemba. Lakini pia timu hii ilikuwa na wachezaji ambao wamezoeleka siku zote kuwaona ndani ya kikosi, wakina Jean Otos Baleke, wakina Saido Antibiotic Ntibazonkiza, wakina Clatous Chota Chama ambaye leo ameongeza idadi ya magoli, lakini pasi imetoka kwa beki wa kushoto wa klabu hiyo ya Simba Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Simba imekuwa na namba kubwa katika msimu huu, imekuwa na wafungaji wengi, lakini pia imekuwa na wapigaji pasi za mwisho wengi. Hii inachagiza ya kuwa Simba bado imara, Simba bado bora, isipokuwa kuna changamoto mbalimbali ambazo ndani ya kikosi katika mpira wa miguu hakuna kinachoshindikana. Tunasema ya kwamba udhaifu ndio moja kati ya kitu ambacho kinaijenga timu. Sio kila siku unaweza kushinda, ipo siku utapata matokeo ambayo hayaridhishi. Na nikwambie tu kwamba leo kocha Robertinho Oliveira, wakati Pape Ousmane Sakho anashinda goli ambalo pasi ilipigwa na Saido Ntibazonkiza ambaye ameongeza idadi ya asisti ama pasi za magoli na kumpa nafasi Pape Ousmane Sakho. Kocha alikwenda kushangilia. Alikwenda kushangiliaje? Alikuwa anafanya kama warm up. Alikwenda na dash, ana dash afu akacheza. Unajua inaashiria nini? Inaashiria bado anaonesha ana moyo wa kuweza kuwaomba mashabiki support yao kubwa kwa ajili ya kuweza kuwapambania wachezaji ambao wanaitumikia nembo ya klabu ya Simba, kwa sababu jukumu kubwa ambalo wanalo wachezaji ni kuhakikisha wanawapa furaha mashabiki. Isipokuwa wachezaji na mashabiki ni kitu kimoja. Wachezaji ni 11, shabiki anakuwa ni mchezaji namba 12 katika uwanja. Hivyo aliweza kuzungumza kwa lugha ya ishara pamoja na mashabiki ambao walijitokeza katika dimba lile la Azam Complex Chamazi. Lakini nikwambie tu kwamba Simba Sports Club masiku machache yajayo anakwenda kucheza michuano mikubwa hapa bara la Afrika, michuano ya Super Cup. Pengine ni maandalizi mazuri kwa kikosi cha Simba kuhakikisha wanaendeleza kuweka rekodi yao ya kuweza kuhakikisha hawafungwi katika michezo iliyosalia ya ligi, lakini pia kuweza kuwapa game time wale wachezaji ambao hawakuweza kupata game time katika michezo ambayo ilichezwa kiushindani ndani ya NBC Premier League, ndani ya Azam Sports Federation, lakini pia ndani ya CAF Champions League. Kama ulivyofahamu, Simba imetoka katika hatua ya robo finali ikitolewa dhidi ya Wydad Casablanca katika dimba la Mohamed wa tano pale nchini Morocco, lakini ikatolewa dhidi ya Azam Football Club katika dimba la Nangwanda sijaona pale mkoani Mtwara. Lakini pia Iliweza kupata matokeo kidogo hafifu kutokana na ushindani kuwa ni mkubwa sana katika ligi yetu ya NBC. Kila mmoja ana haki ya kuweza kupambana kwa 100% katika ligi hii, na ndio maana ligi kuu ikaitwa mbio ndefu. Hakuna ambaye anafahamu kesho itaangukia vipi. Hivyo tunawaasa mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba kuweza kushikamana na kuweza kuwa kitu kimoja. Lengo ni kuweza kuisapoti klabu ya Simba. Katika muktadha huu, mtazamaji wa Simba Fans TV, niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Nataka nizungumzie kitu kimoja ambacho pengine kinaweza kuwa na tija na manufaa kwako wewe kabla sijaweza kuweka utu wa mazungumzo haya. Simba imeweza kukosa kile ambacho imekitafuta msimu uliopita. Msimu uliopita Simba ilitoka katika hatua ya robo fainali, lakini pia Simba ilitolewa pia katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Young Africans, lakini pia Simba ilimaliza nafasi ya pili. Pengine yale ambayo yalitokea msimu uliopita yametokea tena katika msimu huu. Simba imemaliza katika hatua ya robo fainali Champions League. Simba imemaliza katika hatua ya nusu fainali dhidi ya Azam. Simba imemaliza nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba Simba ina kitu cha kujitathmini, lakini pia viongozi wana jukumu kubwa la kuangalia ni wapi pamekwenda kombo waweze kuparudisha. Lengo ni kuweza kuwapa furaha mashabiki na wanachama klabu ya Simba. Ni nukuu maneno ya kiongozi ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba, Salum Abdallah Mhene, wanamuita Try Again. Akizungumza na moja kati ya chombo cha habari hapa nchini, alinukuliwa akisema ya kuwa Simba inahitajika kuweza kuwapa mashabiki furaha, lakini jambo moja, nafasi ambazo walizitoa mbili kutoka kwa Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama bado hazikupata mbadala wake, isipokuwa Clatous Chota Chama amerejea ndani ya kikosi, lakini Luis Jose Miquissone imeendelea kuweza kuwa ni kiu kubwa ya kutaka kumpata ambaye anarithi mikoba yake. Swali, je, wanaweza kumrudisha Luis Jose Miquissone ndani ya kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi msimu ujao? Sisi hatufahamu, jukumu ni lao viongozi, lakini pia Simba bado ina madhaifu kadhaa ndani ya kikosi. Pengine wanalo jukumu la kuweza kuhakikisha kikosi cha klabu ya Simba kinatengamaa katika sekta zote. Sekta ya golikipa tunaona wakiendelea kufanya vizuri. Golini yupo Aishi Salum Manula, yuko Beno David Kakolanya pamoja na Ali Salim. Lakini katika eneo la ulinzi mambo yako taraddadi kabisa, mambo yako vizuri. Joash Onyango Akidabo na Enoch Inonga, pengine muda mwingine Mohamed Ouattara pamoja na Kennedy Juma Wilson, lakini kuna muda anacheza Erasto Edward Nyoni ambaye amekuwa ni kama mwiba ndani ya kikosi, anacheza nafasi yoyote ile, ukimpanga golikipa, ukimpanga katika midfield, ukimpanga katika ushambuliaji anacheza. Lakini pia fullbacks wa kulia na wa kushoto iko ngangari, Mohamed Hussein Zimbwe Junior pamoja na Gadiel Michael Kamagi, huku upande wa kulia yuko Israel Patrick Mwenda pamoja na Shomari Kapombe. Katika eneo la viungo wako wachezaji makini Jonas Gerard Mkude, Sadio Kanute, Mzamiru Yassin, lakini pia na wachezaji kadha wa kadha akiwemo Augustine Okrah katika eneo la kiungo, Pape Ousmane Sakho katika eneo la kiungo, Kibu Dennis katika eneo la kiungo, Clatous Chota Chama, Saido Ntibazonkiza, lakini pia Peter Banda the Wonder Kid anapenda kumuita hivyo. Lakini pia katika eneo la ushambuliaji wapo wachezaji ambao wanaendelea kuitumikia klabu ya Simba, wakina Habib Haji Kiombo, John Raphael Bocco, Jean Otos Baleke, lakini pia wakina Musa Piri. Kama kuna mchezaji ambaye nimemsahau, Mohamed Musa Kinda kutoka katika visiwa vya Karafuu, visiwa vya marashi ya karafuu kule Zanzibar, ambaye amesajiliwa katika dirisha dogo la usajili. Pengine ni kitu gani viongozi wanakwenda kufanya katika tamati ya msimu huu ukimalizika 2022-2023? Mimi na maono ama nina ushauri, kwa sababu sisi sote ni wadau wa pengine ushauri wako mtazamaji wa Simba Fans TV uandike kupitia comment hapo, mimi nitapita baadaye nitakuja kusoma, lakini pia tutakwenda kufanyia kazi. Ushauri wangu mkubwa ni huu: Simba inahitajika iweze kufanya mabadiliko ya wachezaji ambao wanahitajika kuwa na CV kubwa, kwa sababu Simba ni timu kubwa barani Afrika. Simba inashika nafasi ya 9. Pengine misimu miwili ijayo katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika tutaiona Simba ikishiriki katika hatua kubwa ya nusu fainali ama hatua ya fainali. Hivyo wachezaji ambao wanatakiwa kuvaa jezi za Simba ama uzi wa mnyama wanatakiwa waweze kuwa wameshiba ki-CV katika CV zao, lakini pia Katika uwanja wa pale ambapo wanapewa nafasi. Hayo ni yangu, na wewe mtazamaji unayo nafasi ya kuweza kushiriki nami katika maoni haya, lakini kubwa ni kukumbushe tu kwamba maoni haya viongozi wataendelea kuyasoma, lakini pia kuyafanyia kazi kama wanachama na mashabiki, yale ambayo mnayakusudia kuweza kutendwa katika klabu yenu bora. Simba Sports Club tunasema nguvu moja. Hapa ni makao makuu ya nchi Dodoma. Simba inaendelea kumaliza michezo yake iliyosalia ya ligi kuu soka Tanzania bara, NBC Premier League. Nikushauri kitu kimoja, subscribe, like, comment na share kile ambacho sisi tunafanya. Kama ilivyo ada na kawaida, nyuma ya kamera yuko Michael Isaya, mimi ndo yule Mpemba mwenye majina ya Kibrazil, Khamis Jayara Dos Santos Pereira Madeira Khendinho Firmino Coutinho Dembele Busu. Unamaliza Mpemba mmoja. Simba Fans TV, we are all together. Bye bye.